Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Wote tunatambua kwamba jana ilikuwa ni siku ya mfanano wa kuzaliwa wa bibie Zari the Boss Lady, ambaye kiukweli mambo mengi zaidi yalijitokeza. Hasa kubwa ni kuhusiana na familia nzima ya mtu mzima Platnumz. Watu walikuwa wanataka kujua, je, kuna nini ambacho kinaweza kikafanyika au nini ambacho wanaweza wakakisema. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV utajua nini ambacho Simba mwenyewe alikisema, lakini pia vile vile Mama Dangote, Uncle Shamte na familia nzima walisema nini kuelekea kwa siku ile ya jana ambapo ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kutimiza miaka 40 kwa mama wa watoto wa Diamond Platnumz, kijana wao ambaye aliamua kuwabarikia kuwapa watoto wawili. Sote tunatambua kwamba Platnumz alikuwa hana watoto, lakini mpaka pale ambapo Zari aliamua kumbarikia na ndipo ambapo aliweza kuendelea kupata heshima nyingi zaidi. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa moja kwa moja naweza nikasema hapa tutapata ukweli wote, na hata yale maswali ya watu ambao walikuwa wakiuliza, je, wawili hao kweli wamerudiana hapa hapa? Sasa tutajua lile ya jambo lote. Lakini twende moja kwa moja kwa Uncle Shamte. Uncle Shamte leo hii tunajua ni baba mlezi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba kwa sasa na mahusiano na Bi Sandra, na hivyo basi anakuwa kama baba wa watoto hao, na hivyo basi amezungumza nini yeye kwa upande wake? Bwana Uncle Shamte yeye amekuwa hana utata na mtu yoyote yule, lakini hapa kwa siku ya jana alisema kwamba Zarina Kapoor, mama mkwe wangu, bosi wa mabosi lady, maisha marefu ujaliwe inshallah. Akaweka pale hashtag akamtagi kwa maana ya bibie Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile akaweka alama ya keki mwishoni, akaweka ka emoji ka drop love kwa maana ya upendo. Lakini kwenye baadhi ya comments naweza nikasema hapa ndipo ambapo palikuja kuzua utata kidogo. Zari alikuja kusema kwamba Uncle Shamte, nasubiri mahali ya gold kilo 100, ng'ombe 300. Na Uncle Shamte akamjibu kwa maana ya kwamba hizo mahali ndo ukweli unaanza kujulikana hapa sasa. Ina maana kwamba Zari anahitaji gold kilo 100 na ng'ombe 300 ni kwa ajili ya kwenda kumtoa kule nchini Afrika ya Kusini na kumleta huku nchini Tanzania. Hivyo kama tunavyotambua kabisa kwamba walisema mahali inakwenda kulipwa, lakini Uncle Shamte anasema kwamba nakuja kwa kweli, nasubiri mipaka ifunguliwe, Mama Dangote apate na wajukuu waweze kuja huku na wewe uweze kuja kwa kijana wetu. Hapo ndipo ambapo kiukweli naweza nikasema ukweli ulikuja kujulikana kwamba ni kweli mtu ambaye anakwenda kuolewa na Platnumz ni bibie Zari the Boss Lady. Siku zote wanasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambapo ukivifuatilia vizuri utagundua kuna watu wamekuwa wakitumika kama wajumbe. Kwa sababu gani? Hapa Uncle Shamte yeye ni mmoja wanafamilia katika familia hii ya Diamond Platnumz, na pale ambapo anakuwa anafikisha ujumbe wowote ule au taarifa yoyote ile, basi amini kabisa kwamba Uncle Shamte anakuwa anajua ukweli wa kitu chenyewe. Ina maana Zari na yeye ameamua kujibu. Ina maana kwamba tusizani kama kweli Zari anahitaji wingi wa mahali kiasi hicho. Zari amemtania kwa kumwambia anahitaji kilo 100 za goldi, lakini pia vile vile ng'ombe 300 ili aweze kuweza kuja hapa nchini Tanzania kuendeleza sakarumba na kijana huyu Platnumz, mkali wa Bongo Flava. Na wote tunatambua kabisa kwamba wawili hawa wanapokuwa pamoja, amini kwamba kila mmoja atakapoamka asubuhi atataka kujua, je, ni nini wawili hao wamefanya, kwa sababu huwa wanachukua tension kubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile mashambulizi yao.
Mimi nasema kwamba nawapa shout out sana. Lakini ukija kwa Bisandra mwenyewe, Bisandra aliweza kumtakia maisha marefu, lakini pia vile vile akiamini kabisa kwamba uzima wa Zari ndio wakati mwingine faraja ya wajukuu wake ambao Tiffah pamoja na Nillan ndio wajukuu pendwa zaidi katika hii familia, kwa sababu ukweli lazima tuzungumze, tusipende kumung'unya maneno, kwa sababu hata kama kweli Simba ana mtoto huku Tanzania, lakini kama bibi yake amekuwa akimtenga kidogo, lazima tulizungumzie, si kwamba tutalificha. Ina maana kwamba Bi Sandra amekuwa amebezi sana kwa wajukuu wake waliopo huko nchini Afrika ya Kusini. Kiukweli mimi nasema Bi Sandra siwezi mpangia mtu kitu cha kufanya, kwa sababu yeye anajua na anajua ni kwa sababu gani anafanya jambo kama hilo. Na hivyo basi kwa siku ya jana, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mrembwende huyo na mrembo bibie Zari the Boss Lady, mengi tuliendelea kuyatambua. Lakini ukija kwa upande wa Esma Platnumz, na yeye akiwa amemtakia heri nyingi na fanaka wifi yake kipenzi. Esma amekuwa akimwagia sifa nyingi sana bibie Zari the Boss Lady. Sijajua je, ni panya anawekewa mambo ya mitego mitego ili aweze kunaswa, sijajua vizuri. Lakini ukija kwa Juma Lokole, kiukweli Lokole yeye hakupenda unafiki. Wote tunajua Lokole ni moja ya watu ambao kiukweli anamkubali sana bibie Zari Hassan Zari Kibopa, kama ambavyo anasema Uncle Shamte, anasema Zari ni bosi wa maboss ready wote. Kwa hivyo yeye Juma Lokole alimtakia miaka mingi zaidi, lakini pia vile vile alikumbusha vipi ule mchongo wangu wa mimi kuweza kudrop mara moja nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kukuletea zote ambazo zinaendelea huku Bongo. Kiukweli naweza nikasema Juma Lokole ni moja wa watu ambao ni poa zaidi pale ambapo utakuwa naye na ukaribu, lakini nyota zenu zikaendana, basi utapata yale madili yote ya umbea umbea. Lakini ukija kwa hapa namzungumzia Platnumz mwenyewe Simba. Kiukweli Simba alitumia nafasi hiyo kuweza kumtakia miaka mingi mama watoto wake, lakini ukiwa unatambua kabisa kwamba wawili hao wanalo jambo lao. Mimi nimekuwa nikipenda kusema ukweli siku zote. Bwana Platnumz kiukweli kama kuna ujanja ujanja, na wengi wamekuwa wakisema kwamba labda Simba ni mjanja kwenye swala zima la mahusiano. Amini nakwambia Simba kwenye mahusiano, lakini kwa bibie Zari the Boss Lady hafukuti. Kwa sababu gani? Inasemekana kwamba Zari chochote atakachokizungumza kwa sasa Platnumz yupo tayari, lakini pia vile vile Platnumz mwenyewe alikuthibitisha hilo kwa kusema kwamba yupo tayari kuweza kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka Afrika ya Kusini kwa ajili tu ya kwenda kumwomba msamaha mzazi mwenzake huyo. Just imagine kwamba mtu mpaka anasema hivyo. Amini kabisa kwamba mapenzi yana nguvu kubwa na mapenzi yana siri kubwa. Kiukweli kama mtu humpendi huwezi zungumza maneno kama hayo. Moja kwa moja hapa utagundua Platnumz anampenda sana. Lakini jambo jingine unaweza ukaangalia leo hii waliweza kutokea ile sintofahamu yeye na Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku Platnumz akasema kwamba kama wakwenda ni wakwenda, acheni aende. Lakini kwa bibie Zari mpaka kesho tunapata taarifa hizi ambazo zinaendelea kwamba wanakwenda kulipa mahali na bibie Zari atakuja nchini Tanzania. Mashabiki watafurahi sana, lakini pia vile vile naweza nikasema ni wakati mwafaka wa kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa embe bado hujawa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unaweza kuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.